Ilikuwa mingi sana.
Eh, bana.
Eh, mumechoka kweli.
Mimi ni leo tu kazi tushaanza kuzoea.
Eh, yenyewe by the way kuzoea ndio mzuri.
Habari yenu?
Mzuri.
Naona mna barisi.
Ah, sisi tuko sawa sisi.
Eh, mna relax.
Eh, tukusaidiaje?
Sasa kama mna relax hivi, nani anasika waisi huko nje?
Kwani umekuja kupiga ripoti ama?
Hapana.
Eh.
Eh, juu kama mna relax na sindo nani anasika waisi?
Kuna mwizi anaiba mali.
Sio ni kazi yenu, si hiyo ndio kazi mnalipiwa. Sasa hiyo ni kazi yangu kujua kama kuna mtu anaibiwa.
Lakini ongea juu mtu. Boss, nini imekuleta hapa?
Okay. Nataka kuona mkubwa wenu.
Mkubwa mgani?
Inspector, ule mtu tu mkubwa mwenye amekushinda na rank. Unajua mimi siongei na watu wako na rank ndogo ndogo hivi.
Eh?
Eh, kwanza unaongea na una hata mawe.
We, sasa wewe shida yako ni nini wewe?
Eh, nataka kuona mkubwa wako. Na mjue pia mkiniongelesha mjue pia mimi ni mkubwa wenu.
Mkubwa wa nani wewe?
Si mimi nalipanga ushuru.
Boss, ushuru kwani unanilipa mimi?
Sasa tunakuja na kulipa. Ushuru yangu ndio natumiwa kukulipa. Hata hizi nguo mmevaa ni ushuru yangu.
For your information, sisi pia tunalipa ushuru.
Eh.
Umesikia kuna mtu alipi ushuru? Umesikia?
Mnalipa ushuru mkisatoa kwa ushuru yangu. Ushuru yangu inatumiwa kuwalipa, alafu sasa mnatumia kulipa ushuru yenu.
We.
Sasa okay, in short wewe unataka kuona mkubwa. Is it personal?
Achana na kitu personal. Mimi kama ningekuwa nataka kukuongelesha ningekuja nikwambie kitu personal. Mkubwa wenu ako wapi?
So umetuambia una deal na wakubwa wakubwa wakubwa, deal na watu kama sisi.
Yes.
Kama ni hivyo, kuna namba yake ya simu, mpigie simu udeal na yeye.
Kama ingekuwa napigiwa simu, mbona serikali mtengenezee ofisi?
Eh?
Think, think.
Huyu mtu anakaa juu huyu.
Mjue najua right yangu. Na niko na right ya kuona mkubwa.
Eh, hata sisi tuko na right.
Kama sio hivyo, naenda kwa watu wa human rights.
Ah, wewe kuja hapa.
Akuja hapa afanye hivi, ingie huko ndani.
Eh.
Teremka huko.
Tafuta huko ofisi, utasaidiwa huko ndani. Ala.
Kitu kidogo kama hiyo ndio inawashinda kuniambia. Ati wajinga ndio waliwao.
Sasa lakini wewe na unaongea aje?
Sasa sisi ni wajinga.
Yego.
Wewe.
Unaambiwa wangu usiwahi never argue with a fool.
Hebu jitulize tafadhali. Sasa ile kesi tumeitwa hapa mbio mbio. Huyu ndio first suspect.
No, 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 madam. Mimi ni witness.
Okay, ni one and the same thing. Kwa sababu unajua msichana amejitolea uhai kwa nyumba yake.
Imagine.
Hebu nikumbushe tena, ulikuwa umesema jina lako ni nani?
Tony Mwaluda.
The funny thing ni kwamba Tony hajui mtu yeyote. Si relative, si rafiki au msichana, like he cannot reach anyone hata kumpatia information ya the girl is no more.
Hakuna mtu yote hata unajua yote rafiki yake ama nini?
Ni vile mimi na Chantel hatukuwa tumepata nafasi ya mimi niende kwao ama yeye nimpeleke kwetu ndio to get hiyo interaction, but just between me and her tulikuwa so close, we had become like family. Actually, we were one family, me and Chantel. So hii kitu mimi mwenyewe imenishock sana, imeni
So mimi ile kitu nilikuwa nataka kujua, Tony, ilikuwaje mpaka msichana akajipata kwako?
Chantel tuliongea, tumekuwa tukiongea. Kwa hivyo tukapangana tunafaa kupatana, and when I suggested she comes to my house, she did not have a problem. Alikuwa very, because tulikuwa na options, tungeenda hata kupatana huko nje wapi. Nikamsuggestia if she can come to my place and she was very comfortable. Akasema hana problem because she also likes me, she wants to come to see me, and tukapangana, nikakuwa sasa akuje leo, and nilimuendea hata kwa stage. Hey, yes. Ah, ni hapa, ni hapa. Hey, karibu.
Oh, thank you.
Karibu. Ah, no, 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 usitoe viatu dia. Usitoe viatu. Hapa ni home. Hey, hey, usitoe viatu. Yeah, feel at home.
Thank you.
Wow. Hey, Chantel. Wow, dear. Aki, it's so good to see you.
Nice to see you too.
Wow, wacha nikwambie.
Yeah.
I'm so impressed, Chantel. Hata mimi sikuwa na imagine utakuja.
Why?
Like unacheki, like the first time nilikuwa hivi in person, you look so beautiful in person. Hata picha zako. Like nilikuwa naangalia hivi kwa stage. Hey, like you look so beautiful. Hey, Chantel. Give me another hug. Hey, welcome. Aki, welcome.
Thank you.
Thanks. Hata thanks for even coming.
And pia wewe, you look nice. Actually, you just look mfupi tu kiasi. Kwa picha ulikuwa unakaa mrefu.
Ah, pengine ni vile nimenyoa.
Uko tu sawa.
Unajua saa hizi vitu, Chantel, hata zinanga hiyo ati oh, mambo mingi. It's like
Exactly, that's the point.
yeah, vile tu una vibe. Sasa, so this is my house. Karibu.
Okay, let me see. Wow. This is a nice house. Mimi naipenda sana.
Kujaribu tu.
There's something missing.
What?
There's what, just a touch of a woman, you know? Hiyo tu imebaki, then uko tu sawa.
Sasa, you see, Chantel, mimi, like I was telling you tukichat, mimi, I've been single This is my first house.
Yeah.
In fact, hata sijawahi leta any other person huku.
Are you sure hakuna mtu ameingia hapa?
For sure. Yani wewe sasa, wewe ni unataka ukuwe the woman's touch in this house.
Thank you.
Yeah. And so ndio ujue mimi I take keen interest in things. Like nikipenda kitu na take a lot of interest.
Yeah.
In those 2 weeks tumekuwa tukichat. I already know so many things about you. I know your favorite food. Najua vitu mob.
You can remember like everything, everything.
Everything, eh?
Okay.
Chantel, I have plans for us. And I want to prove to you. Like today leo kwanza, your favorite food nishaipika. It's in the kitchen. Yeah, I want you to Yes, I want you to relax.
I can't wait to try it.
You can chagua kenye unataka, alafu mimi niingie kitchen nikulete something we ndio tuendelee kubonga, si ndio?
Okay. Poa.
Sawa eh?
Sawa.
Acha nikulete. Feel at home.
Waiting. Thank you.
Yeah. Mimi hata sasa venye ilitokea hivi sasa hata nimeshangaa because all along we were just okay until sasa hey.
Yes, my friend.
Yes.
Sasa nikusaidie namna gani?
Nothing to do for me. I have come to inform you that enough is enough. Are you aware of what's going on at the Konambaya court?
What's happening?
I thought you were in charge of this Konambaya village.
I'm asking at this moment, what is happening?
Bwana Inspector, there is a gentleman who has changed his own house into a club. In fact, this has been going on for some time. In fact, if I can remember well, my chairman had been here some time back to report this sometime, and you promised you'll come over there to investigate. I've come to inform you that enough is enough. Kindly join me. We go and arrest that person, and we close the club immediately.
Just give me time.
Bwana Inspector, you ask me to give you time. You don't really have to plan to come and investigate. The matter has been investigated. We investigated the matter. In fact, let me tell you, I received a call 2 days ago when I was in Brazil. Hii maneno ya sukari hii unaelewa hapa na hapa. Nimeenda kutafuta sukari Wakenya wakunywe. Sasa kule nimeambiwa ya kwamba familia yangu cannot sleep. I've just arrived this morning and off I drove to your office. Please, kindly join me to go and arrest the gentleman.
So do this, eh?
Yes.
I will come.
Not come. Aha, Bwana Inspector, I know the problem. It is something I understand with Kenya police everywhere. Ah, no problem. I can fill your full tank. Or we drive in my big car. I have my big car outside there. Can I inform my driver we get set?
No, let us not go there.
You have fuel now.
Yes.
Wow, great. Bwana Inspector, let's drive off together.
I'll give you my boys. You go together. Not a master that will go with you.
I hope you are not referring to the boys I left us. Please, please, I don't want to go anywhere. I don't want to see those boys anywhere in my compound.
If you don't want those ones, I will show you my boys. You choose the ones you want.
It's okay, there's no problem.
Yes, in fact.
I'm here to make sure that we go together.
Yes, in fact, utaenda nao wakiwa hata wakiwa na bulletproof.
Yes.
Pale sielewi. Ujuane na mtu for only 2 weeks, afike mpaka akuje kwako for only 2 weeks.
Mkubwa, mi nakwambia mimi na Chantel, like since we met, we connected instantly. Love at first sight. In fact, I think ni patience yangu because I'm a very patient man. Angekuja kwangu hata within the first two days. But nikaona wacha nisimharakishe, ni ngoje ngoje at least to get kujuana so that I can give her time.
I'm talking about a woman. I'm thinking as a woman. Ulimconvince aje mpaka akuje kwako in 2 weeks time?
Yes, madam, mi nakuelewa, but me I'm not talking about any woman. Mi naongelea kuhusu my girlfriend, my Chantel. She was ready to come to my place any day. Umesikiaje? Eh?
Iko sawa naye.
Like, acha nikuumishe. That kasalad. Imagine I prepared it just like venye tu tulikuwa na chat, venye ukaniambia the food you like, in fact, nimehave kutafuta mpaka recipe ndio nikupikie exact, and you know I did all this just for you.
Exactly. You are a good chef, let me tell you. Mimi nimependa sana.
Thanks, thanks. Ah, asante, asante. Now let me tell you. Unaona wewe, there's this food when it's just as sweet as you are. Yani kuna vile niki have conversation na wewe, spend time na wewe, there's just some warmth. Yani una feel warm, yani mpaka yeah, I just really like, I like everything about you.
Nimeenjoy sana.
Yeah, karibu, karibu.
Mimi nishashiba.
Umeshiba eh?
Exactly. Thank you for this.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Yeah.
Are you good?
Hata mimi nimeshiba.
Sure.
Unajua hata yani just being with you inafanya na feel nimeshiba, niko na nguvu, you know, like I feel, yeah.
Yeah? Okay.
Yeah.
Naweza toa vyombo bedhe?
Vyombo, hata vyombo like hizi tuta nini tu like we unataka kuosha?
Yeah, nataka kuzitoa niende nipeleke kitchen nioshe.
Don't be worried about them.
Then ndio nirudi tuongee.
Hapana, fanya hivi. Mi sitaki vyombo, tutaosha tu like you know.
Mbona zikuwe hapa chafu and I'm here to help.
Hapana, sisi kwa nyumba hizi tutaziosha.
And I'm here with you. Hata kitchen, hata hapa bado ni kwako and yeah?
Relax nikwambie. Relax nikwambie. Me and you tunafaa tukuwe na like a moment of connection. Sisi wawili.
Exactly. Tutaongea nikimaliza kuosha vyombo.
Hapana, nini, small talk.
Come.
Chantel, si tumekuwa tukiongea hii mambo Chantel. Kwa Chantel.
Niache.
Hey. But we were already connecting even when she came to my house. She felt so much at home.